Yaani mi nakwambia mali nimefika saizi, yani nimeachia kila kitu Mungu, nimeachia Mungu kila kitu. Ai, acha tu. Yaani pressure yenye niko nayo huwezi elewa. Mi nakwambia nimeachia Mungu kila kitu. Mali imefika sasa, mimi siwezi, ni Mungu tu ndo ataingilia kati.
Eh, mambo.
Hebu kidogo kiasi nitakupigia. Sawa.
Mbona Mungu mnampa kazi ngumu?
Kiasi nitakupigia.
Hmm?
Unamaanisha nini?
Eh?
Unamaanisha nini?
Nakusikia nasema namwachia Mungu, namwachia Mungu. Kwa nini unasema yani mwachie Mungu? Kuna vitu vingine Mungu mnampumzisha. Vitu kama hivyo unaniachia kama mimi. Eh? Hizo shida zako kwa nini usiniachie hata mimi? Mpumzishe hata Mungu. Wewe unacheka tena.
Hivi unajua kenye unakisema?
Eh, mimi najua. Unajua, ngoja nikwambie. Mungu kuna wakati natakiwa tunampumzisha. Vitu kama hivi unatuachia kama sisi. Eh? Hebu niachie mimi hizo shida sasa.
Uko sure kenye unasema?
Eh, si ndio? Niko sure ndio maana ni ah, niambie, niachie hizo shida.
Haya, keti hapa nikueleze. Sasa unavyoniona mimi hapa, mimi naweza kujua na polisi muda wowote kuanzia saa hii.
Mhm. Polisi ya nini? We niachie shida.
Vile niko hapa sijakula tangu asubuhi. Watoto wangu hawajakula tangu asubuhi na shuleni hawaendi. Niko na deni hiyo ya 500K. Nilikuwa na boyfriend yangu hapa hivi nikamchukulia loan ya 500K. Nilimchukulia loan ya 500K. Jamaa akaingia meeting.
How
Sasa niko hapa napelekwa mbio, nashindwa natoa wapi hiyo 500K. Watoto wangu hawaendi shule, sijakula, sina, hakuna hata chakula. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Sawa, ulikuwa sawa, hujakosea. Mwachie Mungu, achana na hizo vitu.
Sasa umeniwestia time yangu kukuelezea kila kitu.
Ah, mwachie Mungu.